Thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. Oh, now indeed I find thy power and thine alone can change the leper's spots and melt the heart of stone. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. And when before the throne I stand in him complete, Jesus died my soul to save. My lips shall still repeat, Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow.
Ndugu zangu wapendwa watazamaji na wasikilizaji, katika kipindi hiki nawakaribisha katika juma letu la uwakili la stewardship katika kanisa letu la Kehancha Central SDA Church, Kehancha District, Nyabikai Station, Dareni Conference, ambayo yanawasilishwa pamoja na mchungaji mwinjilisti Wycliffe Onyancha Abima. Karibu sana ili tuweze tuona jinsi Mungu ananena pamoja nasi. Usisahau kusubscribe na kushare video hii. Karibu sana katika mahubiri haya.
Anamalizia kijana wa mwisho. Kwa hivyo Mungu ametubariki, tuko na neema ya kutosha. Nilipewa salamu za kipekee kutoka kwa wazazi wangu wapendwa, wakaniambia asubuhi ya siku hii ya leo niweze kuwapa salamu. Ni wangapi wamezipokea? Asante baba yangu mkubwa, naye ambaye ni elder wa kanisa letu kwa sahii ako katika TMI ambaye anamalizia leo hii katika sehemu za Birongo pale Kisii. Alinipigia simu akaniambia kwamba mahali ambapo leo nitaenda kumaliza juma hili la uwakili ni wape salamu. Natumai nasi umezipokea. Asante, Mungu awabariki sana. Niko na neema, Mungu amenibariki. Mahubiri hayo ambayo nazidi kuhubiri katika ulimwengu huu, wakati Mungu amenipa uhai na yawasilisha katika pale mtandao wa kijamii YouTube, au ukitaka kuyafuata na kuyapata pale utaandika tu Evangelist Wycliffe Abima, utapata mahubiri hayo sawa sawa, na Mungu atazidi kukubariki. Ningependa sasa tuweze kuingia katika ibada ya leo ili tuweze kukamilisha juma hili la uwakili kwa njia ya kipekee, kwa ujumbe ambao Mungu alituandalia katika juma hili. Kabla tuanze, ningependa tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, tunaomba ya kwamba neema yako mchana wa siku ya leo Yesu iweze kututosha, unene pamoja na wana wako jinsi upendavyo, mapenzi yako yatendeke, ili Yesu tutakapomaliza ibada hii tusema hakika Mungu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Ibrahimu, umenena pamoja nasi, na hakika hatuna wokovu kwa mwingine awaye yote ila kwako Yesu, ambaye umetuletea ukombozi wa kipekee. Kuwa pamoja nasi, tunaomba yote kupitia kwa jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Nashukuru sana. Katika sabato iliyopita tuliweza kuzungumzia kuhusu kutoa na pamoja na ibada, tukaweza kuona ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mpango. Tunapomtolea na tunaposhiriki katika ibada, hiyo ndiyo ibada iliyokamilika na iliyokubalika machoni pa Yesu. Tukaweza kuangalia ujumbe wa malaika Watatu, siku iliyofuata siku ya pili tukaangalia uwakili na malaika watatu. Tukaona ya kwamba jinsi malaika hao wanaozungumziwa katika kitabu cha Ufunuo walipohubiri Injili, na hiyo Injili ambayo tumepewa sisi ambao ni mawakili pamoja na Kristo katika kanisa lake, ili tuweze kusimama kwa ajili ya kuhubiri ujumbe huo katika ulimwengu mzima. Tukaweza kufuata siku ya tatu ambayo ilituelezea kwamba je, sasa tunaweza kuwa marafiki wema, marafiki wa kweli pamoja na Pseudo disciple ambao tuliona katika ile sehemu ile ya Colombia. Tukaona ya kwamba kuna timu mbili, na hizo timu mbili, timu hizo mbili, mtu anaposhabikia timu anashabikia timu moja, na unaposhabikia timu moja huwezi kushabikia timu mbili. Tukaona ya kwamba sisi ambao ni marafiki wa kweli, Yesu ametuita katika shamba lake tuweze kushabikia timu moja ambayo ni timu ya kipekee ambayo Yesu ameweza kutuita kama mawakili wema. Tukaweza kuangalia ahadi siku iliyofuata, tukaangalia ahadi na tukaona ya kwamba katika maisha yetu Yesu alitupa ahadi ya kwamba tuzidi kuliamini jina lake. Sasa tukaona ya kwamba nasi tumwahidi Mungu kwa kila ambacho tunaweza kumpea, kwa sababu vyote tulivyo navyo ni vya Mungu. Sasa tukaweza kufuata siku iliyofuata, tukaona ya kwamba my response about the grace of Christ. Tukaona ya kwamba kitabu cha kipekee kinachoonyesha ya kwamba hakika Injili ya Kristo ni kitabu cha Warumi, kwa sababu kinaelezea yale mambo makubwa ambayo Yesu ametufanyia katika maisha yetu na ukombozi wa kipekee ametuletea, na si kwa sababu ya mapenzi yetu, lakini kwa sababu ya ukombozi wa kipekee ambao tunaupata kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni mwana pekee wa Mungu, ametukomboa. Si kwa sababu tuliyatenda mazuri, lakini ni kwa sababu Yesu na upendo wake wa kipekee. Tukaenda katika siku inayofuata tukaweza kutazama na kuangalia, now we need to be generous, ili tuweze kumtolea Mungu kwa moyo wa ukarimu vyote ambavyo ametubariki pamoja navyo. Na ndio maana sababu ya siku hii ya leo sasa, ndugu zangu wapendwa, jana tuliweza kuangalia kwamba tuweze kumweka Mungu aweze kuwa ni wa kwanza katika maisha yetu, kwa ajili ya kumtolea, kwa ajili ya maombi katika familia zetu, tuweze kumweka Mungu awe ni wa kwanza katika maisha yetu. Tunapowapeleka watoto wetu shule, tuweze kuwafundisha ya kwamba waweze kumweka Mungu awe ni wa kwanza katika maisha yao. Na leo sabato ya siku ya leo ambayo mada kuu ipo mezani, tunasema ya kwamba sasa tuweze kumwabudu Mungu na vitu vyote tulivyo navyo, kwa yale ambayo zile gifts ambazo Mungu ametubariki pamoja navyo, pamoja na vipawa ambavyo Mungu ametubariki navyo, tuweze kumwabudu. Tunaposoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wake ni wa 10, msomaji wangu, na tumai ya kwamba umeweza kufika pale na neema ya Bwana inazidi kutosha katika maisha yako. Kitabu ya waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wake wa 10, Biblia inasemaje? Kitabu waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wake ni wa 10, Biblia inasemaje?
10 ikasema,
4 mstari wa 10.
kila mmoja kwa kadri alivyoipokea
Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea,
karamu itumikieni kwa kuhudumiana
kila mmoja alivyoipokea karama kwa ajili ya kuhudumiana
kama mawakili wema
kama mawakili wema
wa neema mbalimbali za Mungu.
wa neema mbalimbali za Mungu. Asante, Mungu akubariki sana. Kwa hivyo kama vile ambavyo tumeweza kupokea karama mbalimbali, tuweze kutumia hizo karama kwa kuhudumiana kama ndugu ambao Yesu ametupa neema ya kipekee katika ukombozi wetu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, wito wetu ni wa kipekee katika juma hili ambalo tunaweza kuona Yesu ananena pamoja nasi ya kwamba
Lao.
Lilivyo tukufu kuliko lao. Ndugu zangu wapendwa, Yesu ameweza kupewa kuwa mrithi wa vitu vyote, kwa kuwa tuliangalia kitabu cha Zaburi 21 mstari wa kwanza ya kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Sasa kupitia hiyo Mungu aliweza kumweka Yesu akawa ni mrithi wa vitu vyote, akamweza kuwa ni mrithi wa mali yote. Sasa sisi Yesu ameturithi, tumekuwa ni wana wake, amefanya utakaso wa kipekee wa dhambi. Kwa hivyo ndugu zangu, yale mali ambayo tulio nayo yote ni ya Mungu, lakini Yesu amempa, Mungu amempa Yesu aweze kuwa mrithi, lakini kwa sababu ya upendo wa kipekee wa Yesu ambaye alitupenda sisi, sasa sisi ndio wamiliki wa mali hayo ambayo tuko nayo, ndugu zangu wapendwa. Sasa ni kipi ambacho ndugu zangu kimekutenga na upendo wa Mungu, ambacho kimekufanya umekuwa mchoyo ukamrudishia Mungu? Kwa mwito wa kipekee katika juma hili la uwakili, mambo mali yote tuliyo nayo ni ya Mungu. Sasa Yesu anatuomba sehemu ya kumi peke yake, ile ambayo tumtolea katika kazi yake. Haleluya, wapendwa wa Mungu. Kwa hivyo mwito wa kipekee tumtolee Mungu nadhiri zetu, tumtolee Mungu maisha yetu, ili tuweze kutumika katika shamba lake. Ningependa tusafiri katika kitabu cha Mathayo, kitabu ni cha Mathayo 26. Ningependa tuanze mstari wa 31 ili tuweze kuona ya kwamba Yesu sasa anapotuambia sisi ambao tumemkubali na tumemtambua tuliokuwa katika kanisa lake, ili tuone ya kwamba tunastahili kuishi katika maisha yetu. Biblia inasemaje, msomaji wangu?
26:31.
Wacha Biblia iseme.
Ndipo Yesu akawaambia,
Sasa ndipo Yesu akamwambia.
ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu
Sasa Yesu akamwambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu
usiku huu, kwa kuwa imeandikwa,
usiku huu, kwa kuwa imeandikwa.
nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi
Sasa Yesu atamtikisa kondoo, mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu
Sasa Kristo anawaambia wanafunzi wake, lakini baada ya kufufuka kwake
nitawatangulia kwenda Galilaya.
sasa atawatangulia kwenda Galilaya.
Petro akajibu
Petro akajibu akamwambia Yesu namna gani?
akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe.
Wanapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Rudi 25:31.
25:31
Yesu hapa atakapokuja mwana wa Adamu, hebu tuende pale.
Ndipo inasema hivi, hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Ndugu zangu wapendwa, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye,
na malaika watakatifu pamoja naye.
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
Sasa sikia, mwana wa Adamu atakapokuja ndipo ataketi katika kiti cha utukufu wake.
na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
Sasa ndugu zangu, hiyo ni kipindi kile ambacho Yesu atakapokuja na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
naye Yesu atawapangua kama vile mchungaji apanguavyo kondoo pamoja na mbuzi.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Ndugu zangu wapendwa, Yesu ataweka kondoo mkono wake wa kuume
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume,
Sasa mfalme atawaambia walioko katika mkono wake wa kuume,
njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
sasa anawaambia, njooni mliobarikiwa pamoja na Baba yangu,
urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
urithini ufalme uliowekwa tangu kulimu ulimwengu.
Kwa maana nalikuwa na njaa,
Kwa maana sasa Yesu anawaambia, kwa maana nalikuwa na njaa mukanipa chakula, nilikuwa na kiu mukaninywesha, nalikuwa mgeni mukanikaribisha, nilikuwa uchi mukanivika, nalikuwa mgonjwa mukanija kunitazama,
mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia.
nalikuwa kifungoni mukanijia. Biblia inaendelea kusemaje?
Ndipo wenye haki watakapomjibu
Sasa ndipo wenye haki watamjibu wakisema, Bwana,
wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha,
sasa ni Mzee mmoja aliyekuwa na msichana mmoja wa kipekee katika hiyo familia. Huyo msichana ambaye aliyekuwa naye akamsomesha kuanzia shule ya msingi, akamfundisha mpaka akafika chuo kikuu. Alipojiunga katika chuo kikuu, msichana huyo aliamua ya kwamba mimi nitaenda kusomea, nitaenda kujifundisha kuhusu muziki. Hilo ndio jambo peke yake katika maisha yake ambalo alikuwa analipenda, na alikuwa na nguvu akisema ya kwamba Mungu anisaidie ili niweze kujifundisha zaidi juu ya muziki na ili aweze kupiga piano vizuri ili watu wazidi kumtukuza Mungu. Alipoenda pale, kaenda katika chuo kikuu akajifundisha, na alipojifundisha yeye bado hakuwa ni mtu wa imani, hakuwa mtu wa imani ya Waadventista wa Sabato. Na alipojifundisha pale, sasa siku moja alipokuwa pale katika chuo kikuu, Mungu akamwezesha akaweza kupata ujumbe wa kweli wa maandiko, akahubiriwa, akamjua Mungu. Na alipohubiriwa akamjua Mungu, sasa jambo la kipekee akarudi nyumbani akiwa Msabato. Alipofika nyumbani sasa akaambia wazazi wake, mimi nilipata neema na nikapata ujumbe wa kweli, kwa sababu akanihubiria, mimi sasa ni Msabato, naenda kanisani na kupumzika siku ya Sabato. Jambo la kipekee katika ile familia, mzee yule hakufurahishwa kwa vile yule mtoto wake alichukua maamuzi yayo kuwa Msabato. Alimfukuza nyumbani. Alipomfukuza nyumbani, akamwambia kwamba sitaki kuona hiyo dini ya usabato hapa kwangu. Akamfukuza kabisa, akaweza kuenda. Ndugu zangu wapendwa, alipomfukuza pale nyumbani, msichana yule sasa alipokuwa katika chumba chake akiwa amelala, akiwa anapanga vitu vyake ili aweze kuondoka siku inayofuata, kwa sababu amemkubali Mungu, ameweza kupata dini yake ya kweli. Akasema ya kwamba akiwa pale akipiga piano yake, akaona ya kwamba amekosa tumaini, hana mahali pa kwenda kwa sababu mzazi amemfukuza, hataki kumwona nyumbani kwake kwa sababu ya kumtambua Kristo. Akiwa pale akaanza kupiga piano yake, kwa maana alikuwa anajua ya kwamba alikuwa ni kipindi chake cha mwisho kuwa katika ile familia. Na piano ambayo aliweza kupiga ni wimbo namba 178 ambayo siku hiyo aliweza kukomboza, na sauti ambayo iliyokuwa inatoka ni kama hiyo. Naomba mpiga kinanda uweze kucheza namba 178 ambayo nasema ukingoni mwa Yordani, kwa sababu alikuwa amekosa tumaini ya kwamba amefukuzwa katika familia, lakini Mungu akamwonekania na akampa sauti nzuri, akaweza kutengeneza wimbo huo ukingoni mwa Yordani. Ningependa tuweze kuimba wimbo huo kwa pamoja na Mungu aweze kutuongoza. Sasa ndugu zangu wapendwa, wakati ambapo anaendelea kuimba huo wimbo, akasema ya kwamba yeye anaangalia ukingoni mwa Yordani, mahali ambapo alikuwa amekosa tumaini, lakini tumaini la kipekee iliyomjia machoni pake katika moyo wake ni kwamba watakaa na Mwokozi milele hata na milele. Haleluya wapendwa. Kwa hivyo mji wa mbinguni ambao Yesu ametuandalia, ndugu zangu wapendwa, ninasikitika sana ninapoona wapendwa wanakuja kanisani na wanarudi nyuma, lakini tumaini la kipekee, mji ambao tunaangalia, mji wa kipekee ambao Yesu ametuandalia ni mji ambao tutakaa pamoja naye, ni mji wa amani ambao tutakaa na Mwokozi milele na milele. Ni wangapi wanasema ya kwamba Yesu, tunapozidi kutazamia katika mji huo ambao wa kipekee Yesu ametuandalia, ya kwamba katika safari hii ya imani, Mungu tusirudi nyuma, tuzidi kusimama katika safari ya imani, tukingojea kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Fungu la mwisho, msomaji mpendwa, katika kitabu cha Ufunuo 20 mstari wake, nipenda kitabu Cha Ufunuo 20 ili tuweze kuona ya kwamba mlaki mawinguni akisakuja saa hii, wale ambao wako na tumaini machoni pake watamlaki, lakini wale ambao ni wenye dhambi ambao bado hawajaliamini jina lake watamwona kwa sababu ya mng'ao wa utukufu wake, watakufa papo hapo. Na watakapokufa papo hapo, sasa Yesu atawafufua wale ambao walikufa kitambo, ambao wako katika imani, walioliamini jina lake, waliompokea Yesu Kristo maisha yao, ambao tunaita watafufuliwa ufufuo wa kwanza. Hebu soma hiyo kitabu cha Ufunuo Yohana 20 mstari wake ni wa 3. Hebu soma.
Hao wafu waliosalia
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai
hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
hata itimie ile miaka 1000. Au wafu ambao Yesu atakapokuja atawafufua wale ambao wanaliamini jina lake, au ambao waliosalia ambao hawatafufuliwa watakaa mpaka itimie miaka 1000. Na ndipo Yesu atawachukua wale watakatifu wake akae pamoja nao kule mbinguni miaka 1000, miaka 1000 wakiwa pale mbinguni. Sasa ndipo Yesu atakuja kuutengeneza huu mji upya, autengeneze nchi mpya ili aweze kuisafisha. Sasa wale waliokufa wakiwa wenye dhambi watafufuliwa, na hiyo ambao tunaita ufufuo wa pili. Tunaposoma hiyo kitabu cha Ufunuo 20:13, hebu tusome pale
20:13.
20:13.
Bahari itawatoa wafu waliokuwamo ndani yake,
Bahari itawatoa wafu waliokuwamo ndani yake,
na mauti na kuzimu zitawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
na mauti na kuzimu itawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Wakahukumiwa kila mmoja kwa kadri ya matendo yake.
Watahukumiwa kila mmoja kwa kadri ya matendo yake. Hebu endelea.
Mauti na kuzimu zitatupwa
Mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto.
katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili,
Hiyo ndiyo mauti ya pili, ambao yaani ziwa la moto, wale ambao watafufuliwa katika mauti ya pili, ambao ni wenye dhambi, baada ya watakatifu walioliamini jina lake watakuwa pale mbinguni baada ya miaka 1000.
yaani hilo ziwa la moto.
Na ndipo ndugu zangu wapendwa, sasa Yesu ataisafisha huu mji, kwa sababu shetani ni mwongo tangu kitambo. Hao watakapofufuliwa, shetani atawadanganya waende wauteke mji Yerusalemu, Yerusalemu mpya ambao Yesu ameuandaa. Sasa unapoteremka kutoka mbinguni, shetani atawadanganya twende tuuteke ule mji, na baada ya kwenda kuteka ule mji, ndipo moto utatoka katika kinywa cha Mungu na kuangamiza milele. Na Yesu atabadilisha hii nchi mpya Napoenda kumaliza ibada ya siku ya leo, kama katika maisha yako utakuwa wakili uaminifu wa kumrudishia Mungu zaka na sadaka, lakini katika juma hili Mungu umeona ya kwamba amekubariki na unataka kuahidi kumtolea Mungu kwa njia ya uaminifu. Kama uko na ng'ombe, kama uko na miti ambayo ungependa unataka kumtolea Mungu, ama uko na mahindi pale nyumbani ambayo unataka kumtolea Mungu,